Ninaleta ombi lingine kwenye nchi yetu inapotokea mlipuko wowote ule wa kuja kutuelimisha sisi wananchi. Haya basi, inapokuwa inakuja, hata kama kuna vitu tunahitaji tuvigharamikie, mtupunguzie gharama. Ile gharama inakuwa iko juu, iko chini yetu, tunashindwa hata kwenda kufuatilia kile kitu, kwenda kulitatua hilo tatizo. Ilipokuja mlipuko wa kipindupindu, walihamasisha mama ntilie, lakini tulipokuja kusikiliza ule mshauri, kuja kuchukua zile fomu za kupima vipimo, tulikuta zile fomu jamani 10,000. Kama una wasaidizi wanne watano ni shilingi ngapi? Kwa siku mimi naingiza kipato cha shilingi ngapi faida nikitoa na majukumu ya mbalimbali? Hilo tukaona sisi Watanzania lilituweka wakati mgumu sana. Alafu ukienda kuangalia pale kwenye fomu vile vilivyopo vya kupima mpaka moyo. Mimi moyo nimepima shilingi 130,000. Hapo bado hujaonana na daktari. Unakuta majukumu mengine sio kwamba Watanzania sisi tuna viburi hatutekelezi, lakini Mtanzania ni mtu mwelewa sana kwa mtu wa kawaida. Endapo viongozi wetu mnapokuwa mnakuja kwa kauli ambayo ni msingi unaostahili kumrahisishia Mtanzania wako. Mimi nilioja hapa swali kabisa, nilioji. Namshukuru Mungu sina elimu lakini nina ujasiri wa kusimamia haki yangu. Lakini ule mkuu wetu Wizara ya Afya alisema kwamba hata sisi tunaletewa hizi bei, mimi nitakusaidiaje na mimi ninaletewa hizi bei?
Shilingi 10,000 10,000 kila kichwa cha mama ntilie, ukaniambia hilo alipo na halitowezekana. Nashukuru dakika haikuzidi nusu saa ulinitumia wajumbe wako, wakaja wakabeba zile fomu. Mimi walivyobeba wakaondoka nazo. Baada ya siku mbili, nashukuru kwa upande wangu zilirudishwa mkono.
Zilirudishwa nini? Fomu au pesa?
Walirudisha zile pesa kwenye upande wa mama ntilie wa sokoni kwangu. Sasa mtaani ndio sijui kama zilirudi ama hazikurudi.
Dada wewe uko soko gani au eneo gani? Maana mimi nilishatoa maelekezo kwa hapa kwa huyu bwana, kwa sababu nilipokea hayo malalamiko.
Niko Msumbiji.
Wewe uko Msumbiji, unamfahamu aliyekuwa anakusanya hizo fedha ni nani? Aliwapa risiti kama malipo halali ya serikali?
Hapana.
Hapa yupo nani?
Ndio. Yule pale yule mrefu mwenye aliyenyoa kipara yule.
Afisa afya yuko wapi? Hebu njoo rafiki yangu, shika microphone.
Kwa mpe mic, mpe mic, mpe mic chap. Mpe mic.
Hili jambo analolizungumza dada unalitambua?
Nalifahamu.
Ehe, ilikuwaje?
Sisi tunatumia sheria ya halmashauri ya manispaa Ilala kwamba kila baada ya miezi sita
Weka vizuri hiyo microphone.
Kila baada ya miezi 6 mfanyakazi aenda akapima afya yake hospitali. Sasa watu wameshaona ni kitu kigeni kumwambia mtu kwenda kupima afya kwa ajili ya wahudumu wake na yeye mwenyewe kugundua afya yake, kwa sababu sheria inasema mtu anayehudumia chakula anatakiwa
Hoja sio sheria ya kupima, hoja gharama za kupima na utaratibu wa kukusanya fedha.
Sheria inataja shilingi 10,000 kwa ajili ya kupima.
Sheria namba ngapi ya mwaka gani?
Hii sheria ya mwaka 2022.
Na ukishapokea fedha kama malipo halali ya serikali inakuwaje?
Tunaingiza kwenye mfumo wa serikali.
Malipo ya hawa uliingiza kwenye mfumo?
Malipo haya tumeshaomba control number.
Lini ulifanya zoezi hilo?
Zoezi tulifanya mwezi wa pili.
Mpaka leo hujapata control number?
Bado.
Fedha iko wapi?
Ipo.
Iko wapi?
Ipo tu ofisini.
Kwa nini ukae na fedha ya watu miezi zaidi ya miwili mitatu hujaenda kupeleka? Kuna shida gani ya control number?
Hili swala tulishirikiana wote kwenye kata, mtendaji, mheshimiwa diwani, pamoja.
Mzee wewe unanidanganya, alafu mimi sipendi kudanganywa. Unaelewa?
Sidanganyi.
Wewe ni mwajiriwa wa serikali?
Ndio.
Unaelewa unachokizungumza hicho?
Ndio, naelewa.
Umekusanya hela shilingi ngapi?
Iko kama shilingi 100,000 hivi.
Nenda kazichukua. Waliokusanyiwa fedha zao wako wapi? Una majina yao? Eh?
Shika.
Eti dada, wenzio waliochukuliwa hiyo fedha unayo majina yao? Wewe uliyekusanya unajua majina ya hao watu waliochukulia hiyo fedha?
Nayo.
Nenda kachukue majina, chukua na hizo fedha zilete hapa sasa hivi kabla sijamaliza huu mkutano.
Fedha ya serikali inayochukuliwa bila utaratibu. Tunasisitiza kukusanya mapato, tunasisitiza kukusanya kodi, tunasisitiza kufuata utaratibu wa kufanya malipo kwenye baadhi ya huduma. Lakini kila huduma utakayopatiwa, hakikisha huduma hiyo inakwenda kweli serikalini. Ukiwa na mashaka na fedha unayoitoa kwamba haiendi serikalini, usitoe. Si unanielewa? Utakwenda kujibia kama huyo anayekudai fedha hiyo ana sehemu ya kukupeleka, au fedha hiyo utaenda kutolea mbele ya vyombo vya sheria, ili kuondoa mkanganyiko ambao wakati mwingine unajitokeza. Mtu ana wiki mbili tatu amekusanya fedha ya serikali, ameifungia ndani, hajapeleka kwa mkurugenzi, hajaenda kuiishi kule. Control number sasa hivi zinatoka, ndio malipo ya serikali. Risiti hujapewa. Fedha hiyo una uhakika gani kwamba iko kweli kwenye mfuko wa serikali? Ni wizi tu, na watu wengi wanafanyiwa vitu vya namna hii. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo kila mmoja anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo mimi naomba wote tulioko hapa mnaonisikia na mtakaoendelea kunisikia, kama una mashaka na tozo na jambo lolote, hapa tunajadili. Amesimama mwenyekiti wa soko, watu hao hao wameenda wametoa fomu, wanataka walitoe 10,000, baadaye wamewarudishia. Upande mwingine wa pili, watu wengine wanafanyiwa kwa tozo hiyo hiyo. Watu wamekusanya fedha, wameenda kukaa nazo ndani. Mganga mkuu mimi siku hiyo nimempigia simu, nimemuuliza unatoza 10,000, haya ndio maelekezo ya serikali? Mganga mkuu anasema hapana. Watu wamejiongeza, wanaenda kutengeneza vitu ambavyo havipo. Hao watu wanachafua serikali, hao watu wanaonekana watu wote ni wezi, hao watu wanaonekana kila mtu hafai hao. Haiwezekani tukawa na serikali ambayo kila mtu anaweza akajifanyia jambo analotaka. Watendaji mnanisikia, mko hapa, Hosea, simamieni hivi vitu. Mnaviona ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo vitawafukuzisha kazi. Hakuna atakayekubali serikali itukanwe, idhalilishwe kwa sababu ya njaa ambazo watendaji wetu mnazibeba. Mishahara mnalipwa na serikali, unaenda kumwonea mama kama yule anaungua moto asubuhi mpaka jioni, anatafuta hela ambayo kwa siku hata hiyo 10,000 unakuta hali haifikii. Wewe unaenda kuchukua hela yake, unaenda kukaa naye ndani.